Wakifanya vizuri sana wanaotokea ukanda huu pia tuseme nyumbani. Kwa hiyo CCM Kirumba sio kwamba ni ugenini, ni kama vile uwanja wa nyumbani. Japo ikiwezekana ya makolo ya kumalizia, kwa sababu tunaamini Simba atapoteza mechi mbili kwa au katika ligi, yani atapoteza mechi mbili, ya tatu ambayo atakuja kupoteza watapoteza dhidi yetu. Naamini kwamba ikiwezekana tunaweza tukawaleta hapa pa CCM Kirumba Mwanza. Kwa mara mwisho tuliwapiga 2-0 uwanja huu wa CCM Kirumba Mwanza. Nakumbuka kipindi hicho watu wengi wajaanza kuangalia mpira, wengine walikuwa wameangalia. Hiyo ilikuwa Simba kweli, sio Simba sasa hivi. Kipindi hicho golini pale Simba, kipindi hicho wamekaa mechi hiyo naikumbuka hiyo. Golini amekaa Juma Kaseja, namba 2 Said Nasor Cholo, namba 3 amesimama Juma Jabu JJ, namba 4 Juma Nyoso, 5 Yondani kipindi hicho yani. 6 Jerry Santo, 7 ni Mboka Mwakingwe, namba 8 Mwinyi Kazimoto, 9 Hassan Mgosi.
Ulikuwa unaikubali Simba hiyo?
Ile ndio ilikuwa Simba.
Simba hiyo ilikuwa goli 5 hiyo.
Hiyo Simba tulimkalisha goli 2 hapa, ambapo wakati huo goli za Yanga zilifungwa na Jelson John Tegete, anampiga goli la kanzu Juma Kaseja.
Hiyo sio Simba yango hiyo.
Pasi hiyo Mafisango hajaja. Yaani Simba inaizungumzia Mafisango hayupo. Namba 11 yule kuna Hilary Echesa, wapo kina Bobani, wapo kina Kazimoto, wapo kina Musa Hassan Mgosi, wapo kina Dani Mlwanda, ndo hiyo Simba. Wakati huo Yanga hicho kikosi nakizungumzia ambaye Simba tunamweka hapo goli 2, Yanga kule yuko hivyo Mapunda golini, Shedrack Msajigwa Fuso namba 2 kule, namba 3 kule amesimama Mili Mafuta, namba 4 amesimama Isaac Kibwake, namba 5 Nadia Alubu Kanavalo. Wakati huo pale juu kuna mtu mmoja anaitwa Jelson John Tegete, mwamba wa Ziwa Victoria, ambapo ndo namba 9 mwenyewe, winga kulia Mrisho Alfa Ngasa kwao pale, mtu unazibaziba huo. Juu pale ukifika kwa pale utaiona, tuseme kwamba hapa ni uwanja wa nyumbani.
Mbao ana tabia kushikilia watu wazima.
Unajua
Leo anaweza akaharibu sherehe leo.
leo shughuli hawezi kuharibu kwa sababu Yanga tumejipanga vizuri na Yanga safari haifungiki. Yaani kitu pekee chenye uwezo wa kuifunga Yanga labda mahakama, lakini sio timu ya mpira. Timu ya mpira hakuna timu yenye uwezo wa kuifunga Yanga. Ayoma TV watakuja kutuwekea video kama kumbukumbu na waambia hivi ligi mpaka tutakuja kumaliza. Achana ile kombe la FA la kombe la Azam Sports Federation Cup. Ligi kuu kwanza ambayo sasa tuna gap la point 10 mbele. Naona hatutafungwa na timu yoyote mpaka tunamaliza msimu.
Mbao kamtoa DTB.
Kamtoa DTB, unapozungumzia DTB tofauti na Yanga.
DTB ya Misitambo. Ya Nicolas Gian.
Leo anacheza na Yanga. Amemtoa DTB kama DTB, lakini leo anacheza na Yanga.
Una Aucho.
Tumewatoa wachezaji wengi, tumewatoa timu nyingi.
Una Bangala.
Na kuhusu Bangala kutoka Faisal nafasi yake anacheza Shuaboy.
Una Diarra, Faisal.
Aucho nafasi yake anakuja kucheza mtu mwingine, mtu mmoja kutoka hapo Umakondeni hapo, nadhani wenyewe mnamjua. Naona anasimama pale juu. Haya, nafasi ya midfield ya Chanza akasema hata Zawadi Mauya kiboko ya Simba aliwalaza na viatu. Nadhani mnakumbuka aliweka moja likadumu mpaka mpira ukaisha. Ile nafasi ya Shabani Juma tuna boxer, tuna Paul Godfrey boxer anasimama kule nafasi ya fullback ya kulia, anza akachukua nafasi yake. Kwa hiyo sisi hatuna pengo. Sisi tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi kipana tofauti na ndugu zetu. Walisema kwamba si wao wana kikosi cha nchi kavu na majini, lakini hatujajua pale Manungu walicheza kikosi cha majini au cha nchi kavu. Mpaka leo hatujajua walichezesha kikosi gani, lakini si hapa tuna kikosi kipana. Mtakuja kuona leo wachezaji wengi hao hawatakuwepo, hao akina Aucho, akina Shaban Juma hawatakuwepo, lakini bado Yanga tutazidi kuwa na kikosi kikubwa. Angalia Simba kule, kwa upande wetu Yanga anaondoka Diarra huyu. Diarra anaondoka Yanga, Simba ina pointi 24. Anarudi anakuta Simba ina pointi 25. Sasa ndio ujue kabisa kwamba ujue kwamba wale ndugu zetu wale wako vizuri, si vizuri zaidi.
Kwa Yanga hii tutegemee nini?
Yanga ni makombe, yani Yanga yetu tunachukua kombe la ligi kuu, Yanga tunachukua kombe la Azam Sports Federation Cup, na tena makombe sio kuchukua tu, tunachukua na kuweka rekodi ya kutopoteza mchezo wowote. Yani hatutafungwa mpaka tunachukua kombe, tutachukua kombe la ligi kuu, tunachukua kombe la Azam Sports Federation Cup.
Yanga hiyo.
Yanga ambayo Yanga unaijua wewe, ambayo inadhaminiwa chini ya brandi kubwa kabisa GSM, na wale ndugu zetu naambia kabisa wasipovaa hii nembo pale begani pale hawatakaa washinde mechi yoyote. Amini msiamini, kama wanataka yani wapate japo ushindi baadhi ya mechi, hii nembo waiweke pale, kwa sababu hii unajua wapo kama vile laana. Angalia timu zote ambazo zinavaa hii nembo mwaka huu zinakuwa zinafanya vizuri. Hata Azam mara ya kwanza walikuwa wamepoteana, walivyokuja kuvaa nembo ya mdhamini GSM pale wamerudi sawa, wanacheza mpira vizuri, lakini ndugu zetu bado wanazidi kupoteana. Tunaona tu kwamba leo mara wamesuluhu, wakasingizia kwamba huu uwanja mbovu ule wa Manungu kule, wakapelekwa kwenye carpet pale Kagera. Mwisho wa siku wakaamini kwamba senene hazina kipolo. Ndio.
Wewe umetisha ndugu yangu. Shukrani sana.
Yanga damu.
Yanga damu.
Ndaki ndaki.
Mwananchi.
Leo una mbawa.
Mapema.
Mbawa hao unaweza.
Mapema mno.
Wanashikilia watu wazima hawa.
Tano.
Kwa mshakabati.
Hizo, mna tano.
Kwa mshakabati kaanguka.
Ile msumeno tunao, msumeno upo.
Wakufanya nini sasa?
Tutakata mbao kabisa. Tutakata mapema.
Mbao wanatabia
Hamna, sio Yanga hii.
kaibika mtu mzima.
Karne hii Yanga hii.
Kaibika mtu mzima hapa.
Na hamna kitu nani hakipo hicho. Hamna.
Bwana mambo vipi?
Ase fresh.
Kwema.
Ngoma imeisha hii kaka. Mbao amesha kuja na sisi tumekuja kuchukua pointi zetu tatu. Sisi tuna besi zetu Magani kwa Shinyanga kwenda kuchimba almasi. Hamna shida, game imeisha.
Una Aucho. Una Bangala. Una Juma. Una Faisal.
Ndio
Mweza Mbao ambaye yuko full.
maana nisikilize, ndio maana wachezaji 32.
Mtoa DTB.
Yaani mtu akipa hayupo mwingine anakaa nafasi yake. Kwa mambo ya uwanjani sisi hatuna tatizo lolote. Pointi tatu muhimu, tunarudi zetu Shinyanga, haina shida. Omenda Yanga naongea. Asante.
Hawezi kuangusha mtu mzima.
Haiwezekani na haijawahi kutokea. Mganga ambao alishafariki, aliyebaki anajinyefua nyefua. Tushamaliza kila kitu mjomba. Hamna kitu chochote kilichobaki kwa Mbao. Kuja beba pointi yetu tunarudi nyumbani. Hamna kitu kingine kilichobaki basi. Thank you.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo. Timu ya wananchi. Tegemea kubeba pointi tatu na kurudi Shina akiwezekana na kubeba kombe letu la FA, tunarudi nayo nyumbani tukatulie. Yalo yameisha, yameisha, hatutaki kuzungumzia tena.
Mtani nyosha.
Hatutaki kurudia mambo kama historia.
Tutegemee nini? Tutegemee nini?
Makombe, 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 mwaka wa makombe. Basi natosha.
Asante. Wewe umetisha.
Safi.
Naona sana.
Ni kawaida ya tunasindikiza ushindi hapa.
Nikiza ushindi au kipigo.
Hamuna, hakuna kipigo hapa. Hii ni Yanga da, Young African. Kwa hiyo tunajiamini kila sehemu. Ndio.
Yanga inakupa jeuri gani?
Yanga hii inanipa jeuri kwa sababu tumesajili vizuri. Tumesajili vizuri hakika.
Una nani leo?
Tuna wengi.
Unaweza Mbao.
Yaani Mbao hao leo tuna msumari wao. Tunakata kila sehemu. Hatutishi.
Mbao tabia kushima. Anaweza kaangusha kabati leo.
Hapana. Hapana, leo hapa haangushi hapa.
Katibuka.
Hii ndio Yanga yenyewe. Tumesajili vizuri. Tuna makapteni wazuri. Tuna makocha wazuri. Kila kitu tuko usafi.
Wewe umetisha, umetisha. Shukrani sana.
Asante sana.
Yanga iko wapi?
Salama tu.
Naona umefika kusupport Yanga, kushangilia.
Timu yetu.
Yanga hii.
Sisi tuna watu na watu wenyewe hapo unaoona hao hapa watu wetu. Watu wetu wapo kwenye jezi.
Kwenye jezi.
Sisi tuna watu.
Tegemea nini dhidi ya Mbao leo?
Leo anakufa mapema, anakufa mapema, anakufa mapema. Anakufa mapema.
Anatabia kushikilia watu wazima na washikiliaga.
Hawezi.
Alimshikilia DTB hapa.
Hawezi.
Pia ni sitamu.
Hii Yanga ya sasa hakuna mshindani.
Walilala.
Dunia nzima haijawahi Yanga kufunga dunia nzima Tanzania hii msimu huu. Haijawahi kufungwa Yanga hapa. Leo anakufa nyingi hapa, Mbao anakufa nyingi, Mbao anakufa nyingi leo.
Mbao atoki.
Atoki leo.
Jangwani. Jangwani.
Yanga.
Kumenoga. Uko na wekundu.
Hapana, hii ni Man United.
Uko na wekundu.
Hii ni Manchester.
Leo ni njano na kijani leo.
Angalia logo vizuri.
Naona hapa njano na kijani. Kuja na wekundu.
Hii logo angalia vizuri.
Wekundu, hao wekundu wa wapi hawa?
Jiji la Manchester.
La Manchester.
Mashetani wekundu hao.
Sio Kariakoo. Inawezekana umekuja hapo nje mwananchi ndani uja kuanikiza ushindi bwana.
Hapana, hii ni mashetani wekundu.
Utaingia uwanjani. Hivi hivi.
Hiyo ni lazima.
Utaweza kwa ndani mule.
Hiyo ni lazima.
Na wekundu.
Hivi hivi.
Na Yanga naiona vipi Yanga?
Yanga kama kawaida makombe ni halali yao na ni lazima tubebe. Hilo sio swali la kuuliza. Yaani unapozungumzia makombe hilo ni jibu kabisa. Makombe lazima yaje Jangwani yote.
FA Cup inaenda Jangwani.
Lazima. Sio swali hilo blaza, bali ni jibu.
Chafika finali.
Yaani
Sasa inabidi mpite Mbao.
kufika finali sio tatizo, ila kwamba kombe linakuja nyumbani.
Mbao anaweza kushika shati leo.
Mbao ana huo msuli.
Alafu sielewi kinachotokea.
Ana huo msuli.
Ukatoka na simanzi.
Ana huo msuli. Yeye hawezi.
Yanga hii Aucho.
Hawezi.
Aucho hayupo.
Labda ni shida sio Bangala wala Aucho, waliopo wanaweza hiyo kazi.
Bangala hayupo. Juma Shabani hayupo. Bwana shukrani sana. Inaitwaje hii? Maana
Hii inaitwa kindakindaki ya Africans yani.
Yanga
Ndugu yangu naipenda Yanga ndugu yangu.
rangi kabisa ile ya
Hii ni Yanga ya mafuta kabisa, mimi hata moto ukiwaka hapa mimi nawaka nao. Nakwambia ndugu yangu.
Sasa ya kijani ni wapi?
Hii ni dukani nimekuja nimepaka ndugu yangu kwa sababu naipenda timu yangu.
Kwa sababu ya mwananchi.
Kwa Yanga hii ndugu yangu, acha tunenepe.
Yanga
Yanga Aucho, Yanga Mayele, Yanga Fiston Mayele, mzee wa kudonoa. Acha kabisa kaka.
Inawapa raha.
La sana.
Inawakosha.
Burudani, acha ndugu yangu.